Mapenzi ni hisia. Unapompata mtu atakayekupenda kwa dhati, ni vigumu sana kuyatambua mateso ya wengine wanaopitia kwenye mahusiano yao. Wapendanao wanajiona wapo kwenye dunia yao wanapokuwa pamoja na wanajihisi matajiri hata kama ni makapuku. Unapokosea kumchagua mwenzi wa maisha, mara nyingi unajikuta kwenye mateso mazito, na siku zote kati ya mtihani mgumu kuufaulu katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi ni kumpata mwenza sahihi mwenye mapenzi ya dhati. Wengi wamejikuta wakiingia kwenye uhusiano na watu ambao hawana mapenzi ya dhati. Wanateseka, wanajaribu kuwavumilia wenzi wao ili labda pengine wanaweza kubadilika, lakini wapi, mwisho wa siku wanaishia kuachana. Ni vizuri sana kwa wale wanaokwenda kuanzisha mahusiano mapya wakawa makini sana katika kufanya utafiti juu ya wenza wao. Jiulize, unayempenda, je, ana mapenzi ya dhati? Je, atakujali? Atakuthamini? Ama atakupa kipaumbele? Je, atakuheshimu? Jambo hili linawezekana endapo tu utafanya uchunguzi mapema kwa wakati ule unaoanzisha uhusiano. Mwenye upendo wa dhati utamjua tu endapo utakuwa makini. Penzi la kweli halilazimishwi, linaonekana dhahiri shahiri. Mpenzi wako unamjua kama ana mapenzi ya dhati kwako hata kwa kumwangalia tu machoni, anavyokujali, anavyokuhitaji na hata jinsi anavyokuthamini. Ili kupata picha ya watu wanaopendana kwa dhati, leo tuziangalie tabia 8 za watu ambao wanapendana kwa dhati. Ukiona tabia hizi 8 hazipo kwenye uhusiano wako, basi ujue kabisa haupo kwenye uhusiano ule ninaoita wa dhati, uhusiano ambao unawafanya muishi kwenye dunia ya pekee yenu. Kujuana. Wenye mapenzi ya dhati huwa wanajuana hali zao. Mwanaume anamjua vizuri mwenza wake kwamba yupo katika hali gani, ana furaha au huzuni, ana mawazo au anaumwa, bila hata kuambiwa, anakuwa ameshamjua mwenzi wake. Mapenzi sio kipaumbele. Wanaopendana kwa dhati hawakamilishi uhusiano wao kwa tendo la ndoa tu pekee, bali kuna mambo mengi wanaofanyiana nje ya kufanya tendo hilo. Wataalamu wa masuala ya mahusiano wanasema tendo la ndoa ni moja ya sehemu kati ya vitu 100 vinavyofanywa na wapendanao kukamilisha uhusiano. Kutaniana. Wenye mapenzi ya dhati wana kautani kao ka kimapenzi. Hako kautani kao ni kandani na wanakaelewa wao wenyewe. Yawezekana mtu wa nje asiwezi kabisa kukabaini. Kipaumbele. Wenye mapenzi ya dhati wanapeana kipaumbele. Kila mmoja anampa kipaumbele mwenzake kuliko kitu kingine chochote. Hayo ndiyo mapenzi ya dhati. Kuaminiana. Tabia ya watu wanaopendana kwa dhati pia huwa wanakuwa wanaaminiana. Kila mtu anamwamini mwenzake na kila mmoja anayeaminiwa anajiheshimu na kulinda heshima yake. Hawafichani. Wapendanao ambao wanaishi kwenye dunia ya kupendana kwa dhati mara nyingi si watu wa kufichana. Wanaelezana ukweli, wapo huru kusema ukweli kuliko kusema uongo. Wanazungumza lugha moja. Wanaopendana kwa dhati wanazungumza lugha moja katika masuala mbalimbali yanayowahusu. Utadhani wanawaza pamoja, kumbe wapi, wanashibana na mambo yao, huandika kumbukumbu ya pamoja kutokana na utu, kujaliana na kuheshimiana. Wanashibana tendo. Wapendanao wenye mapenzi ya dhati wanashibana tendo, wanajuana miili yao. Kila mmoja anaujua vizuri mwili wa mwenzi wake, hivyo wanalifanya tendo la ndoa kuwa kwenye kiwango cha juu pindi wanapolifanya. Kwa leo naishia hapa. Tukutane tena katika wakati mwingine, na kusihi endelea kufuatilia channel yako pendwa ya NiaTube TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe kisha turn on notification ili kuzidi kupata updates ya matukio mbalimbali yanayozidi kurushwa hapa kwenye channel yako. Like, share, comment.
Asante.